Onyesho lililopita.
Sasa toka jana choo kimejaa. Hey, choo kimejaa. Mama akienda chooni anakaa nusu saa nzima. Yuko chooni.
Lakini na mimi baba nilimshauri kwamba hii nyumba sipangishe watu mabonge bonge, wanajaza sana choo.
Lakini umenielewa hilo somo langu.
Nimekuelewa.
Hujaja na hela leo.
Haya, wewe unikaribisha sababu hii nyumba ya baba.
Ah! Haya, ona. Kachora kwenye ukuta wa kwenye nyumba yenu baba. Naona, wadada.
Ndio salamu hiyo.
Salamu ni mwamkie nani hapa?
Na amkio yeye kama nani?
Sasa mbona mmekuja sura mmezikunja kama mmekula ndimu?
Wewe itakaje tuzinyooshe. Haya tupe pasi tuzinyooshe.
Alafu mwambie tumezikunja kwa sababu tunataka tuziweke kwenye begi.
Unamjua huyu?
Huyu ndio wanaume sasa tuone.
Nimetia haya tuone wewe utanifanya kitu gani wewe?
Ndio.
Na huwezi kuniweka njaa wewe kama nani?
Huwezi kunipiga na mtoto mwenye nyumba yupo nakwambia.
Mwanaume utakiwa mshike hapa, mshike hapa.
Ili iweje?
Naona kikao kimekaa kikao bubu, hakina hata kinywaji. Hebu ongea na mama.
Mama, naona hiki kikao ni kama vile kikao kiko kikavu. Umeona? Nikana shauri tu kama kutoa ushauri. Tungepata hata visoda soda, tukapika pilau.
Au mama, hata pilau bubu tu lingetosha.
Pilau bubu tulingetutosha.
We, usinichanganye. Mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kazi ya kikao. Mwanangu ameniita, ameniambia hii nyumba ina matatizo. Sawa? Sikuja habari kugawa chakula wala nini. Asa wewe Rasta, wewe. Wewe mkataba nimekupa watu wangapi? Nimekupa mkataba wa mtu mmoja. Sasa hivi unasikia unalala na dadako na mkataba nilivyokupa.
Ah, nisamee mama.
Koma, huyu mama yako huyu. Kaa kimya, wewe sio mama yako.
Naona ongea kama nani?
Wewe unajua mimi naongea kama nani hapa? Hivi mpaka leo hajanijua mimi ni nani hapa?
Acha kujipendekeza, huyu sio mama yako, ni mama yangu.
Namshangaa baada ya sema mama mwenye nyumba anafaa mamangu, ndio maana unapata nafasi ya kukaa na dadako.
Hapa nataka kumhurumie kodi.
Kwanza hapa mimi nashangaa.
Hata mimi mama pia nilishangaa kwa nini hao watu wanakaa wote wawili ndani na mke wake ameondoka. Sasa nikajiuliza kwamba what is going on here wife?
Mimi yani nilivyokuwa najua hawa wanalumbuana. Kwa sababu hawa watu haiwezekani, yani ukijaribu kuvuta picha, yani yule dada akitoka kuoga anavaaje?
Anavaaje? Na huyu wakati dadake anavaa, yeye yuko ndani.
Eti
Tukasema tabia gani hizi za Kitanzania? Which?
Mbona kelele yanakuhusu nini? Ndio mama. Mimi huyu ni dadangu ndio sijakataa, ila sema mimi huwa nashinda tu hapa, ila huwa silali hapa.
Mwambie ulali hapa.
Huwa nalala zangu guest, yani nashinda hapa ila huwa nalala zangu guest.
Ndio.
Msiletee mambo ya ajabu ajabu, sawa?
Kwani alafu mama mimi nashangaa huyu ni mtu mzima anatakiwa enda kapange sehemu nyingine lakini sio hapa. Umeona?
Mama, naomba nisikilize mimi. Wote hawajui chochote. Mimi kaka yangu huyu mke wake ana mimba, kaenda kujingojelezea nyumbani. Kwa hiyo mimi nimekaa hapa ili akija mimi niwe nampokea, nimwangalie angalie, nimhudumie. Kwa hiyo huyu halali nyumbani hapa, analala huko, mimi ndo nashindaga shindaga hapa napika pika hivyo. Hata kodi mimi ndo namsaidiaga kulipa.
Biashara hiyo nyumba yangu haipo. Kama mkewe akaenda kujifungua na afunge chumba, akirudi mkewe atakaa.
Alafu mama.
Lakini watu wawili sitaki, hata kuhusu wewe dada mtu.
Mama.
Na nyinyi hapa mnaniletea fujo. Kwa sababu mtu hajamaliza kuongea mnaingilia nyie. Mtu hajamaliza kuongea mnaingilia nyie. Mnaweza kutoka, msiniharibie mkutano wangu hapa.
Mimi wakati mume wako alinipa madaraka wewe ukuwepo.
Tunahama.
Na mume wako alivyonipa madaraka kuniambia kwamba mimi hapa nitoke. Hebu nisikize kwa makini mama. Nitakupiga ndo ile. Nakwambia kweli.
Mimi nitakuchanganya. Kama wewe utanivuruga mimi nitakuchanganya.
Wewe mama anataka kushika pabaya.
Unajua mume wangu ameipata wapi nyumba? Wewe tena
Ulikuwepo wakati mme wako ananipa madaraka ulikuwepo?
mimi ndio nilimpa madaraka kukupa wewe. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuvunja madaraka. Sawa?
Sasa kama ulikuwa hujui, babangu alikuwa malio kwa mamangu. Babangu aliwekwa ndani, mama ndo kajenga hizi nyumba zote. Kwa baba na yeye mwenyewe alikuwa malio, hii sio nyumba yake. Si ndio mama?
Sawa sawa mwanangu, sawa sawa. Huyu anaingilia tu madhara, analala bure hapa, anakula bure, anajiona yeye ndio yeye. Wewe
Samahani mama, samahani, naomba nisamehe, forgive us.
kwanza hili mosi, la pili choo kimejaa.
Hapo kwenye choo mimi niliongea nao.
Nikawaambia kwamba choo kila mmoja anatakiwa afanyaje? Atoe, achangie, lakini sisi hatuwezi kuchangia.
Achangie kasoro sisi. Na mama anayejulikana, yaani anayejaza choo anajulikana.
Anajulikana.
Mbona kila kitu ndugu yangu humu ndani anakaa yeye peke yake?
Aendaji chooni na kaa nusu saa nzima.
Wewe uendagi chooni?
Lasta, mtoe dadako ndani ya nyumba yangu.
Ndio maana nalichukia hili.
Nani? Amorasta na dadako, naombeni muondoke, tuna kikao cha asili na mama.
Kikao cha siri. Kama kuondoka sisi tunaondoka tu, ila nyie mnahama.
Mama, eti kikao kimeisha.
Hiki kikao kimeisha, tunahamia kikao kingine cha wakubwa VIP. Mama, ngoja hawa tupu.
Kila mtu anatakiwa cheo chake kionekane.
Wewe unasemaje?
Wewe uko unaniambia nini?
Wewe unasemaje? Mimi nakusikiliza tu.
Unataka kuchora na mimi?
Sio kutoa mimi na bato na wewe, nakusikiliza.
Yaani kuning'ata mwanangu.
Yaani sio kung'ata namna na.
Wewe kupigwa tu toka huko.
Achana naye.
Wife, naomba unitulize.
Kwa hiyo
Nishike sikio wife, nishike sikio.
Tuondoke.
Mama, sisi ni wastaarabu na siku zote mstaarabu lazima achutame. Mama, forgive us. Naomba tusamehe mama.
Kama tujue kama sisi hapa, sisi hatuna baya, umeona?
Mama, mama, tunakuomba. Tunakuomba sana. Tumekosa sisi, tumekosa sana.
Sisi hapa tulipo, yani sisi mwambie tu kweli, sisi ni yatima.
Mimi yatima mwembamba, mke wangu yatima mnene.
Nene.
Naomba tusamehe mama.
Sasa tunaenda wapi jamani?
Kwa sababu sisi hapa,
Haya, pa kwenda tutakula nini?
yaani mama ni sawa sawa kwamba tuko msituni alafu wife katafuna ramani ya msitu.
Na mimi ndo ninajulikana nina njaa zangu, kila saa nataka kula.
Tunatokaje kwenye msitu? Can I forgive us? Please, I beg you.
Makamo mliokuwa nayo kwenye mahesabu ya yatima mmetoka. Nendeni mkafanye kazi mpate maisha muishi. Hapa nyumbani kwangu mtoke.
Sasa wewe mtu anakuelekeza kitu bado unataka kitu gani?
Nielekeze nini?
Mtu anakuelekeza kitu, ongea naye kwa ustaarabu.
Nini unielekeze? Ni ustaarabu gani? Unafikiri mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi, mimi sikuogopi.
Unaniogopa? Inuka!
Mimi sikuogopi wewe, mimi sikuogopi.
Unataka nini?
Mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi.
Mshike mamako nitampiga nimuue.
Njoo, mimi sikuogopi.
Songa na mimi utaona mama.
Mimi sikuogopi, njoo.
Sawa.
Njoo.
I don't care. Mshike mamako nitamgonga vichwa, nakwambia tu ukweli. Macho uje uone.
Njoo.
I don't care.
Wacha kutukana.
Mama
Wacha kutukana, sema Kiswahili.
Na kuna kutukana kitu gani?
Unatukana, sema Kiswahili.